Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans, ambapo kuna taarifa ambayo imeweza kujili muda sio mrefu, ambapo mimi nimekusogezea hapa uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans, ni sajili nyingine tena ambayo inakwenda kutua ndani ya kikosi chao. Ni sajili ipi hiyo utakwenda kujua hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Bana, sasa hivi ni kipindi cha usajili ambapo hili ni dirisha dogo la usajili ambapo Young Africans wapo katika hesabu za kuweza kushusha nyota wengine wapya ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho kinaonekana kama kina mapungufu kwenye maeneo baadhi, ambapo inaripotiwa kwamba klabu ya soka Young Africans inatarajia kuweza kufanya maboresho hayo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao, ambapo inaelezwa kwamba kuna nyota pengine ambao watapaswa kuweza kuachia ngazi ama nafasi ili kuweza kupisha usajili huo wa dirisha dogo la usajili ambao unatarajiwa kuweza kufungwa. Hapa nazungumzia Januari 12, ambapo utakwenda kushuhudia Januari 15 kumrazi, ambapo utakwenda kushuhudia hilo litakapoweza kutokea ndani ya kikosi cha wananchi. Hapa nazungumzia Young Africans, ambapo kwa sasa wameendeleza kuweza kuweka rekodi ndani ya kikosi chao, huku ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo wamekuwa wakiendelea kuweza kuinoa timu yao, ambapo pengine Yanga wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanarudisha yale makali ambayo walikuwa nayo katika kikosi chao. Sasa katika sajili hizo kuna watu ambao pengine lazima wapishe. Hapa nazungumzia nafasi hiyo. Miongoni mwa watu ambao wanapisha nafasi hiyo unazungumzia hapa nazungumzia Jean Otos Baleke, ni miongoni mwa watu ambao wanaachia nafasi ili kupisha nyota mpya ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo inaelezwa Yanga mbioni kuachana na mshambuliaji wake Jean Baleke katika dirisha hili dogo la usajili. Yanga wanafikiria kuachana na striker Jean Baleke katika dirisha dogo ifikapo Januari, na nafasi yake kuchukuliwa na mchezaji mwingine wa kimataifa anayecheza nafasi ya winga ambaye tayari ameshaweza kumalizana na kikosi cha klabu ya soka Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika maeneo baadhi ambayo yanaripotiwa ya kwamba yana mapungufu ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha makali yao, hivyo wana mpango wa kuweza kuongeza nyota mwingine wa kimataifa ambaye ni winga tishio kweli kweli, kuja kuweza kuongeza nguvu katika eneo la winga na kutoa changamoto kwa wale ambao wapo kwa sasa. Hiyo inakuja mara baada ya kikosi cha Young Africans kuweza kushuka kiwango kwa hivi katika siku za karibuni kutokana na kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuonekana kwenye michezo ambapo iliyokuwa inapita, ambapo Young Africans walipoteza hapa nazungumzia mechi mbili chini ya kocha Miguel Gamondi. Hivyo basi hapa nazungumzia wanaona namna gani ambavyo itakuwa ni rahisi wao kurudisha yale makali ambao waliokuwa nayo kwa kipindi cha siku za nyuma. Sasa moja kati ya sajili ambazo zimefanyika ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans ni pamoja na usajili wa beki wa kati. Hapa nazungumzia Beki wa pembeni ambaye ni Israeli Mwenda. Lakini watu wanajiuliza kwa nini Israeli Mwenda mpaka sasa toka alipoweza kutangazwa kwamba amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga hajacheza. Watu wako wanajiuliza pengine asije kuwa ni kama yale ya Jean Otos Baleke ya kusajiliwa alafu mwisho wa siku akaja kula mbao ndefu ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa taarifa inasema ya kwamba mashabiki wa Yanga wanamuona beki mpya aliyetua hivi karibuni kutoka Singida Black Stars Israeli Mwenda mazoezini tu, lakini bado hawajaweza kuruhusiwa kuanza kucheza. Lakini imefahamika kwamba tatizo ni winga wa zamani wa timu hiyo aliyewahi kupita pia Simba Augustine Okrah. Mwenda ametua Yanga kwa mkopo kupitia dirisha dogo la usajili lililo wazi, lakini bado hajaanza kuichezea timu hiyo, akiishia mazoezini tu, huku kwenye mechi akiishia jukwaani tu. Lakini huyu hapa ukweli wa chanzo cha beki huyo wa kulia kuishia kuwa mchezaji mtazamaji. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF ni kwamba Yanga haiwezi kumtumia Mwenda hadi pale itakapomalizana na Okrah aliyeshitaki klabu hiyo shirikisho la soka duniani FIFA kufuatia kuvunjiwa mkataba aliyokuwa nao. Bosi huyo wa TFF aliongeza kuwa Okrah anaidai Yanga malimbikizi ya ada ya usajili ambayo hakumaliziwa hadi alipositishiwa mkataba mwishoni mwa msimu uliopita akitumikia kwa muda wa miezi 6. Hata hivyo, bosi huyo akaongeza kuwa uongozi wa Yanga unafanya juhudi za kuiondoa kesi hiyo ili klabu yao iweze kuendelea na matumizi ya Mwenda na mastaa wengine ambao watasajiliwa. Mwenda hataweza kucheza, waulizeni Yanga watawaambia, lakini issue ni Okrah aliwashtaki na wanatakiwa kumlipa. Wakimalizana naye ndio hawa wapya wataweza kuwaona, alisema bosi huyo, na kuongeza kuna juhudi zinafanywa na uongozi wa Yanga kumalizana na Okrah, tunaziona, lakini bila kufanya hivyo itakuwa ngumu kuwaona hawa wachezaji wapya wakicheza. Huyu Mwenda hana tatizo kabisa, usajili wake uko sawa, lakini kesi ya Okrah ikimalizika ndio ataweza kuanza kutumika katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yanga ilimsajili Okrah katika dirisha dogo la usajili uliopita akitokea Bechem United ya Ghana, lakini ikamwacha mara msimu ulipomalizika akifunga bao moja tu. Unaona bana, katika kikosi chao, unaona bana. Kwa hiyo pengine haya ambayo yanaendelea kwa sasa ndio sababu ya kutoweza kumuona hapa. Nazungumzia Israel Mwenda akiweza kucheza ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo pengine tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika sakata hili. Pengine Young Africans wana yapi ya kujibu kwenye hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, ambapo tutakwenda kushuhudia pengine labda Young Africans wana sababu za kutosha kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kile kilicho bora kuweza kuona namna gani ambavyo kwenye usajili huu unaweza kutumika. Lakini issue nyingine ni kuhusiana na issue ya Feitoto na sajili ambazo hapa nazungumzia zinazoendelea. Kumekuwepo na taarifa kuhusiana na Feitoto kuelekea mitaa ya Simba, huku Young Africans na wao wakihitaji kuweza kupata saini ya Feitoto, ambapo kila mmoja amekuwa akiweza kugombea kupata saini ya mnyota huyo ambaye kwa sasa amekiwasha kweli kweli, na namna gani ambavyo kila mmoja anazidi kuona ubora wake. Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika hapa nazungumzia sakata hili la Feitoto, ambapo utakwenda kushuhudia kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo Faisal kwa sasa anakadiriwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 23. Asalom ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akichezea nafasi ya kiungo ambaye amejengea jina kutokana na uwezo wake wa kudhibiti mchezo wa kupiga pasi za mwisho pamoja na kufunga magoli ya mbali. Kutokana na umahiri wake na mchango wake alionyesha akiwa anachezea klabu ya Yanga, Feitoto aliweza kuivutia Azam ambayo ilitambua uwezo wake na kumpa moja kati ya mikataba minono na kujiingiza kwenye orodha ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi Tanzania kwa mwaka 2024. Tusubiri kuweza kuona ni yapi yatakayojiri katika sajili hizo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwendelezo wa taarifa zote zinazopatikana ndani ya kikosi cha Yanga.